Am shartun li sihhati salati ala aqwali thalatha. Wanachuoni wamekhtalifiana, je, hii jamaa ni sunna? Jamaa ni faradhi? Jamaa ni sharti ya kusihi sala? Kauli ngapi? Tatu. Kwa anasema kuna kauli tatu, tutazileta hizi kauli tatu na kuangalia kauli rajih biidhnillah, itakuwa ndio mwisho wetu. Kauli ya kwanza, annaha sunnatu, jamaa ni sunna. In qama biha al-insanu, ikiwa amesimamisha sunna hii mtu, uthiba ala dhalik, analipwa thawabu juu ya tendo hilo. Wa in tarakaha fala ithma alayhi, na akiacha kuisimamisha sunna hii, kuitekeleza sunna hii ya sala ya jamaa, hakuna madhambi juu yake. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, annaha wajibatu, hakika sala ya jamaa ni wajib. Yajibu ala al-insani, ni wajibu juu ya mtu, an yusalli ma'a al-jamaati, asali pamoja na jamaa. Fa in lam yaf'al, ikiwa hajalifanya hilo, fahuwa athimun, basi anapata madhambi. Wa salatuhu sahihatun, lakini sala yake ni sahihi. Anapata madhambi ya kuacha wajib wa jamaa, na sala ile alosali nyumbani kwake ni sahihi. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu, anna aljamaata shartun li sihhati as-sala, hakika jamaa ni sharti ya kusihi sala. Kwa maana hii ni sharti ya kusihi sala. Wa annahu idha lam yusalli ma'a aljamaa, na hakika mtu atakapokuwa hajasali pamoja na jamaa, idha lam yusalli ma'a aljamaa, mtu atakapokuwa hajasali pamoja na jamaa, fa salatuhu batilatu, sala yake ni batil, yani aliyosali nyumbani ni nini? Batil. Wala tuqbalu minhu, na wala haikubaliwi kwake yeye. Hizi ni kauli ngapi? Kauli tatu. Tayib. Sasa kauli rajih yenye nguvu ambayo tunaondoka nayo ni ipi? Barakallahu fikum. Al-Allama Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema lakin al-qawlu rajih, lakin qawli rajih annaha wajibatun, hakika jamaa ni wajib. Anasema ya'thimu al-insanu bitarkiha, anapata madhambi mtu kwa kuacha jamaa. Walakinahu idha salla wahdahu, lakini yeye anapoisali sala hii peke yake, qubilat salatuhu, inakubaliwa sala yake. Falaisat shartan li sihhati sala, na sio sharti jamaa, sio sharti ya kukubaliwa sala. Anasema yadullu ala dhalik hadha hadithu wa yadullu ala hadithi wa yadullu ala hadha hadithu Abdullah ibn Umar. Na dalili ya hii ni hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo tumeisoma hii ya mwanzo. Amesemaje? Salatul jamaati afdalu min salati al-fadhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya mtu peke yake kwa daraja 20 na ngapi? 27.